Hatuna fedha wala dhahabu, tunasema kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akuinue kwa upya. Bwana akuinue kwa upya. Bwana akuinue kwa upya. Bwana akuinue kwa upya. Daudi alipakwa mafuta mara tatu, na hayo mafuta mara tatu yalimsaidia kuweza kushinda na zaidi ya kushinda. Mungu akusaidie leo. Ora maseketepo. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akuinue. Majeraha yote yapone leo kwa jina la Yesu Kristo. Viongozi wangu, ndugu zangu, Mungu hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana akufanyie upya. Bwana akufanyie upya. Nami kwa jina la Bwana nimetabiri na kukubariki in Jesus name.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Spendi. Angalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Usiache kulike, share, subscribe na comment. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Tuko wapi? Tuna hatua gani? Lakini niseme tu hata sasa tuko salama sana. Haleluya. Tunaendelea vizuri na jina la Bwana libarikiwe. Baba Makamu Askofu Mkuu, asante kwa ajili ya somo la tumishi, kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Nilikuwa naongea na askofu wa kanda, nikamwambia Roho wa Mungu ametukutanisha kwenye hilo somo. Mimi nimeandaa mtumishi mwaminifu, baba ameandaa kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Lakini basi mimi nilikuwa na masomo mawili, nitayafundisha yote. Kwa hiyo acha nianze na hili, alafu kesho tutaona tutakavyoweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu mchana wa leo, baada ya mapumziko ya dakika hizo chache, somo langu la mchana wa leo linasema kuilinda imani. Kuilinda imani. Kuilinda imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuilinda imani. Kwa mujibu wa kitabu cha Waebrania ile sura ya 11, Waebrania ile sura ya 11 fungu la kwanza kuendelea. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa ya kuwa ana haki. Mungu alizishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala kuonekana, kwa sababu Mungu alimuhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mungu ulibariki neno hili, lifanyike baraka, faraja, litutie nguvu tupate kusonga mbele kwa mapenzi na kwa utukufu wako. Utusaidie e Bwana, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kama nilivyotangulia kusema ni kuilinda imani. Kuilinda imani. Kwa mujibu wa kitabu hiki cha Waebrania tulichosoma, imani ni kuwa na hakika ya mambo uliojifunza Kwa kuyatafiti wewe mwenyewe au kuambiwa na kuyapima moyoni mwako kwamba ni ya kweli kiasi ya kuwa tayari kuyatenda na kuwafundisha wengine. Lakini imani ni uhakika wa mambo ya kiroho yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na hapa nimesimama kufundisha semina hii elekezi, naongea na watumishi. Mambo mengine naweza nikaingia kwa kina kidogo, kwa sababu najua kwamba naongea na nani. Nazungumza kwa habari ya kuilinda imani. Imani ziko nyingi sasa. 8 anasema ndipo mtakapopambanua na kujua ni nani aliyekuwa mtumishi wa kweli, ndipo mtakapopambanua. Lakini Yesu Kristo kwa Mathayo sura ya 7 fungu la 20 anasema mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo hatuna budi kusimama katika imani ya kweli ambayo katika hiyo itatufikisha katika kile ambacho Mungu ametukusudia. Hatuna sababu ya kuyumbishwa na yale yanayoonekana, yanayosikika. Haijalishi watu wanayakimbilia kwa viwango gani. Imani sahihi thabiti haipimwi na wingi wa watu wanaoikimbilia hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Imani ya kweli na thabiti ni ile ambayo Roho Mtakatifu anaithibitisha kwamba hapa ni kweli. Sio kwamba tuangalie matokeo ya watu wengi wanakimbilia kule tukadhani kwamba hapo ndio pana imani ya kweli. La. Imani ya kweli ni ile ambayo Roho Mtakatifu anatuhakikishia kwamba hapa pako sahihi. Ndio maana sehemu nyingine katika waraka wa Yohana anasema msiziamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kama zimetokana na nani? Na Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo hatuiamini imani ya kweli kwa mwonekano na wingi wa watu au maajabu au miujiza inayotendwa na wale watumishi. La. Hata shetani anaweza akatenda miujiza. Kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo sura 24, anasema katika siku hizo makristo wengi wa uongo watatokea, au manabii wengi wa uongo watatokea, watatenda ishara na maajabu. Kwa imani ya kweli hatuipimi kwenye miujiza inayotendwa hao watumishi au wingi wa watu, bali Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa kusimamia imani ya kweli. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hiyo una kazi kubwa mtumishi, namna ya kusimama kuilinda imani ulionayo, namna ya kusimama na kuilinda imani ulionayo. Tofauti na hivyo, kuna kupeperushwa, kuna kuangushwa, kuna kupotezwa. Na majira haya ni majira ya jioni. Kurudi kwa Kristo kumekaribia. Huu ndio wakati pekee wa kuweza kusimama kuitetea imani ya kweli. Haijalishi mazingira, haijalishi hali fulani inayojitokeza, simama katika imani ya kweli, wala usiumbishwe wala usiumbe kwa lolote lile. Na Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Tuendelee. Jinsi ya kulilinda kanisa dhidi ya imani potofu. Jinsi ya kulilinda kanisa dhidi ya imani potofu. Maelezo. Kanisa la AGGCI lina misingi yake ya imani linavyoisimamia kuwaongoza waumini wake kumfikia Mungu. Misingi hiyo ni lazima muumini yoyote wa AGGCI na hasa wachungaji aijue ili aweze kuwa na uhakika juu ya kuamini kwake na kuepuka kupotoshwa. Narudia. Misingi, kumbuka nazungumzia kanisa la AGGCI lina misingi yake ya imani linavyoisimamia kuwaongoza waumini wake kumfikia Mungu. A. Misingi hiyo ni lazima muumini yoyote wa AGGCI Aijue ili aweze kuwa na uhakika juu ya kuamini kwake na kuepuka kupotoshwa. Kanisa la AGGCI tumesimama katika misingi 16 ambayo ni makubaliano ya makanisa ya Kipentekoste kote duniani. Kwa hiyo tunasimama katika misingi hiyo, na ni vizuri mchungaji uielewe ile misingi ili ikusaidie usije ukapotoshwa. Maana upotoshaji sasa hivi juu ya imani ni mkubwa mno. Watu wanapotea, watu wanaiacha imani, wanakimbilia mazingaombwe wakidhani ya kwamba wako kwenye imani sahihi. Huku nyuma miaka ya 70 na 80, miaka 70 80, kulikuwa na wachezesha mazingaombwe mashuleni. Utakumbuka wa miaka hiyo, walikuwa wanakuja wale wachezesha mazingaombwe, tunalipa hela, tunaenda kuangalia nini? Mazingaombwe. Baba anataga yai, si mchanga unageuzwa kuwa sukari, si vitu gani hivyo. Kwa hiyo tunashangaa na nini, anakusanya hela, anaondoka nazo, anaenda kuishi hivyo. Sasa leo mashuleni wachezesha mazingaombwe hawapo, lakini leo wamehamia wapi? Wamehamia makanisani. Wanachezesha mazingaombwe makanisani. Ndio wengi wao wanaojiita mitume na manabii. Kwa hiyo mazingaombwe yanachezwa sana madhabahuni. Madhabahu zimeharibika kwa sababu watu wanatafuta maisha, watu wanatafuta pesa, wanatafuta heshima, waheshimiwe madhabahuni. Hatusimami madhabahuni ili watu watuheshimu. Tunasimama madhabahuni kwa zamu ya kumtumikia Mungu ili kuwapatanisha wale wengine wote tuliosimama mbele yao, tuwapatanishe na Yehova. Sio kwamba watu watunyenyekee, sio kwamba watu watuheshimu, sio kwamba watu watupe vitu. Vikija kama ni sadaka ya shukurani katika yale ambayo Mungu ametutumia kwa ajili ya kuwabariki, kwa ajili ya kuwafungua, sawa. Lakini tusicheze kamari madhabahuni. Madhabahu na iheshimiwe, madhabahu na iogopwe. Leo tumefanya mazoea, watu wanafanya mazoea, wanaingia na kamari madhabahuni, wanaingia na unabii, wanaingia uchawi madhabahuni. Hapana, lazima AGGCI tuilinde misingi ya imani, tulilinde kanisa ambalo Mungu ametukabidhi, ili baada ya maisha haya tuingie mbinguni, ili tuende kupewa taji ya heshima sawa sawa na vile tulivyoweza kumzalia Bwana matunda kwa kuilinda imani. Mungu tunapewe sifa. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo misingi hiyo ni lazima muumini yeyote wa AGGCI na hasa mchungaji aijue ili aweze kuwa na uhakika juu ya kuamini kwake na kuepuka kupotoshwa. B, ili waumini hao waweze kuijua misingi hiyo, ni juu ya kiongozi, ni juu ya mchungaji kuijua hiyo misingi ili aweze kuwafundisha anaowaongoza. Ili uweze kuwafundisha unaowaongoza, huna budi kwanza wewe uijue, uielewe, uikubali. Pasipo kuijua misingi hii ya imani, wewe mwenyewe kupotoka kwako kutatokea na utawapotosha na wengine. Msomaji, kama utaweza kunisaidia, Timotheo wa pili 2:2. Timotheo wa pili 2:2. Timotheo wa pili 2:2. Timotheo wa pili 2:2. Ukienda speed itapendeza sana. Yes. Na mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi. Paulo anasema na mwanae wa kiroho nani? Timothy. Kama mambo yale uliyosikia kwengi, uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi,
Hayo uwakabidhi watu waaminifu,
Hayo uwakabidhi waaminifu,
Watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Watakaofaa kuwafundisha na wengine. Hayo uwakabidhi kwa watu wengine. Tuliojifunza kutoka kwa wazee hawa, yaliyo mema, yaliyo mazuri, wewe uyashike ili uwakabidhi na wengine, ili imani ya kweli ya Kristo ipate kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa imani wa kanisa letu la AGGCI umejengwa juu ya neno la Mungu na sio vinginevyo. Mathayo 16. Wacha nijiridhishe hapa. Mathayo, nimesema Mathayo 16, si ndio? Mathayo 16. Wacha nifike nijiridhishe. Amsoma ule mstari wa 17.
Mathayo sura ya 16 mstari wa 17. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Amen. Niendelee.
Endelee.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hata ukomee hapa. Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo msingi wa imani ya kanisa letu la AGGCI umejengwa juu ya neno la Mungu na si vinginevyo. Na utakuwa umejengwa juu ya neno la Mungu, ni vigumu sana adui kuwatumia wajumbe wengine kuja kukupotosha. Simama katika msingi wa kweli wa Kristo. Unaweza kaandika maandiko mengine, Waefeso 2:20, hatusomi kwa ajili ya muda. Waefeso 2:20. Dhamana ya kanisa na usalama wake. Dhamana ya kanisa na usalama wake ipo mikononi mwa viongozi ama mchungaji. Narudia pointi hii, ishike. Dhamana ya kanisa na usalama wake ipo mikononi mwa viongozi au mchungaji. Matendo ya Mitume sura ya 20:28. Matendo ya Mitume 20:28, lakini unaweza ukaongezea Yohana 21 mstari wa 15 hadi wa 17. Dhamana na usalama wa kanisa, dhamana ya kanisa na usalama wake ipo mkononi mwako mtumishi. Ni hivi, ni rahisi sana upewe kuchunga mifugo, ukadhaminiwa kuchunga mifugo kibinadamu, lakini Mungu amekuamini wewe, amekupa nafasi ulionayo ili usimame kwa niaba yake kulichunga kundi, kuzichunga roho, kazi ambayo inahitaji utulivu, kazi ambayo inahitaji uaminifu, kazi ambayo inahitaji kumsikiliza sana Roho Mtakatifu kuliko vyote. Maana bila hivyo kundi litatawanyika, kundi litaharibika, utumishi wako utakuwa umepotea, heshima yako itakuwa imepotea. Mungu amekuamini kiongozi, kiongozi wa kurugenzi fulani, mchungaji, Mungu amekuamini, kakuachisha vingine vingi vya kufanya, ungefanya, lakini amekupa dhamana baada ya wewe kuitika wito huu. Litunze kundi la Bwana, litunze kundi la Bwana. Wanyama ni wengi, mbweha ni wengi, simba, chui wanahitaji kujishibisha kupitia kondoo za Kristo, kupitia kundi la kondoo wa Bwana. Wewe ni mlinzi, wewe ni mlinzi, umepewa dhamana. Simama kama aliyeaminiwa. Kelele zingine achana nazo, najua ziko nyingi sana, lakini achana nazo. Fanya ambacho Mungu amekuitia. Usishindane na mtu kwa liwalo lolote lile la mambo ya kimaisha, mambo ya kidunia, heshima za kidunia. Simamia wajibu ambao Mungu amekupa. Simamia wajibu ambao Kristo amekuamini. Tuko pamoja watumishi? Tuko pamoja watumishi? Na Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Tuseme amina.
Ni vema kila kiongozi kuhakikisha kuwa idara au kundi analoliongoza lina imani sahihi inayokubaliwa. Narudia. Ni vema kila kiongozi kuhakikisha ya kuwa idara au kundi au kanisa analoliongoza lina imani sahihi inayokubaliwa. Wewe ndio uliyewekwa mahali pale. Chunguza, hakikisha wote wanaenda sawa. Wote wanaenda sawa. Kama baba katika familia, kama mama, kama mzazi, kama kiongozi katika familia, huna budi kuangalia makuzi ya familia yako, maendeleo ya familia yako, wanaendeleaje? Wakati wa chakula wote wapo au wengine hawapo? Na kama hawapo, wanakula wapi? Masaa ya kulala kwenye vyumba vyao vya kulala wote wapo au wengine wamelala wapi? Ni wajibu wako kufuatilia hivyo. Hayo ni mambo ya kimwili, lakini mambo ya kiroho lazima pia uangalie hali ya kundi lako, nani yuko wapi, anatimiza wajibu umpasao kufanya. Wewe ni mchungaji, kesha kwa ajili ya kundi. Muda tuliopewa ni mchache sana. Siku zinaenda kasi kuliko tunavyodhani. Na mkuu wa kazi ambaye wewe amekuweka kama mtumishi wake anahitaji ripoti. Utatoa ripoti gani? Hakikisha kila kundi unaloliongoza linakuwa na imani sahihi. B, ni wajibu wa kila kiongozi kuipinga imani potofu kwa nguvu zake zote. Biblia inasema katika waraka Yakobo sura ya 4 fungu la 7, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ipinge imani potofu, ikatae imani potofu kwa gharama yoyote ile. Na hata kama inatokea wale unaowaongoza wamejiunganisha kwa kikundi fulani cha kukukataa, simama katika kweli, kataa imani potofu. Usije ukasema ya kwamba hasa kwa sababu hawa ni wengi Bwana wananiacha mimi nitaishije? Hatuishi kwa sababu ya kukumbatia imani potofu. Kataa, simama, kataa, pinga. Lakini si kupinga tu kwa akili na mwili, ingia rohoni na Bwana atakusaidia. Haleluya. Kila kiongozi asahihishe katika kundi lake iwapo imani potofu imetokea bila kuogopa au kuchelewa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 fungu la 26. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:26. Waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya 3 fungu la 16. 4. Kuyatunza maagizo na mafundisho yote ya neno la Mungu kama yalivyo. Kumbuka nafundisha jinsi ya kulilinda kanisa dhidi ya imani potofu. Kuyatunza maagizo na mafundisho yote ya neno la Mungu kama yalivyoagizwa. Kumbukumbu la Torati sura 28 fungu la kwanza na la pili na Kutoka sura 15 mstari wa 26. Namba 6, jinsi ya kulilinda kanisa dhidi ya imani potofu. Kuielewa vizuri katiba yetu ya AGGCI. Kiongozi mchungaji, ielewe vizuri katiba, na kama hauna tafuta, nunua, maana zipo. Soma, elewa yaliyopo mle. Nyakati tulizonazo viongozi wangu si rafiki. Adui anakimbia huku na kule usiku na mchana, halali. Biblia inasema maana anajua ana wakati mchache. Lakini leo unaweza kukuta watumishi tunalumbana kwa haya na yale, tunavutana kwa haya na yale, tunasahau ya kwamba hata yale malumbano ni roho ya makwazo imedumbukizwa, ni roho ya mivutano imeingizwa, ili tubaki tunavutana huko, alafu yeye anaingiza mambo yake. Kataa malumbano, kataa magomvi. Soma vizuri katiba AGGCI, uielewe, isimamie, lilinde kundi. Mchungaji lilinde kundi, kiongozi wa kurugenzi lilinde kundi, litunze kundi, litunze. Acha kukimbizana na mambo ya kupita. Leo tupo, kesho hatupo. Tunza, simamia wajibu wako. Umemweleza, ameelewa ama hajaelewa, mwangalie utendaji wake, anaendaje. Hakuelewi, piga hatua, songa mbele.
Hujui ya kwamba wanasema kikulacho ki nguoni mwako. Unaweza ukakalia makwazo, ukakalia mivutano na namna gani siku zako, unakuta ile nafasi ambayo ukipiga hatua kuendelea, adui anaweka kitu kingine. Unakuja kutamaki tu, umeshachelewa. Umeshachelewa. Simama imara mchungaji, kiongozi wa kurugenzi, songa mbele. Namba 6, kuielewa misingi 16 ya imani yetu ambayo ndiyo inayotuunganisha na makanisa yote ulimwenguni yenye kuikubali misingi hiyo na kuifuata. Namba 7, kuelewa mwongozo wa utendaji kazi katika kanisa letu la AGCI, maana ndio unaotoa itifaki yote, protokali, ngazi ya taifa, kanda, jimbo hadi kanisa la mahali pamoja. Soma ule mwongozo uelewe vizuri. Kwa hiyo kanisa letu haliko tu kama liko, liko kikatiba na sheria, lina kanuni, lina miongozo, lina taratibu zote. Hatuko tu kama watu waliozuka kwa kubahatisha. Hili ni kanisa la matengenezo ambalo Bwana yeye mwenyewe ameona kwamba aliandae kanisa hili la matengenezo ili kuandaa Wakristo, kuandaa watakatifu kwa ajili ya kumlaki mawinguni, maana siku zimekwisha. Kwa hiyo hili liwe ni kanisa la matengenezo, wala sio kanisa la malumbano. Ndio maana hatukutaka kuendelea na vingine vyote, tumekubali kusacrifice hizo vingine vyote tuachane navyo ili tuende na Yesu. Hatuendi na vitu, hatuendi na dunia, tunaenda na Kristo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na usilazimishe mtu akuelewe. Usilazimishe mtu akuelewe. Umesema hakuelewi, mwache. Mwangalie na kumsikiliza Roho Mtakatifu. Usije ukakwama, usije ukaachwa. Wapenzi, ndugu zangu watumishi, kuna kuachwa kama utaendekeza mivutano isiyokuwa na sababu. Achana nayo. Achana nayo. Mimi ni mfano. Mimi kama ni shamba basi kuna kitu wanasemaga shamba darasa, basi mimi ni shamba darasa. Katika wakati wa matengenezo nimepitia vitu vingi, kama ni kutukanwa, kama ni kudhalilishwa. Nakumbuka bado tunaye aliyekuwa katibu wetu mkuu. Aliyekuwa katibu wetu mkuu. Ilikuwaje? Tumeenda wizarani kwa waziri wa mambo ndani ya nchi. Sasa elekeze wapi? Tuliaibishwa, tulidhalilishwa. Ilikuwa inatosha kutoka pale kusema sasa. Namba 8, kuwa mpana na kulielewa neno la Mungu katika viwango vya juu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wakolosai sura ya 3 fungu la 16. Kuwa mpana na kulielewa neno la Mungu katika viwango vya juu. Soma Biblia, soma neno la Mungu na vitabu mbalimbali. Ingia katika maombi, ishi maisha matakatifu, kaa magotini pa Bwana. Mungu atakusemesha, Mungu atakupa ramani, Mungu atakuongoza, Roho Mtakatifu hatakuacha. Soma neno la Mungu, dumu katika maombi, ishi maisha matakatifu, jitenge na kila lile ambalo linaweza likapelekea kuiathiri imani yako. Jitenge na yote yale yanayopelekea kukumomonyoa maadili ya kiroho. Jitenge nayo. Jitenge nayo. Makundi yoyote yale unayohisi kwamba haya yatanimomonyoa, jitenge nayo. Hata kama yanakupa laki tano tano kila siku, hatujaitiwa laki tano tano. Biblia inasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Hatujaitiwa hela, tumeitiwa kulitunza neno ndani. Mungu atusaidie. Jiepushe. Jiepushe makundi. Kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo mtu unaweza ukawa attracted katika hivyo, ukavutika, ukashawishika, ukaingia. Vitu vidogo vidogo tu vya kidunia. Mfano, kuwa mshabiki wa mpira wa timu fulani. Unaona? Halafu unaacha kuangalia TV yako nyumbani, unaenda ukumbini. Mle ukumbini unakutana na wengine wengi.
Alafu unatafuta eneo lako na wewe unakaa kwa wale washabiki wenzio. Maneno, kejeli, matusi yanaanza kuzungumzwa pale, na wewe uko pale, mchungaji wa madhabahu. Mchungaji wa madhabahu uko mahali pale. Hey, leo timu ya nani wanamaliza. Wanamalizia yale maneno magumu magumu. Mchungaji uko unasikia. Huko hayo ndiyo tunga Zaburi 1:1 anasema, heri mtu yule ambaye hakwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama barazani pa watu wenye mizaha. Mchungaji wewe ni mtu wa tofauti, kiongozi wewe ni mtu wa tofauti. Chana na mizaa mizaa hiyo. Hayo ndiyo yamemonyoa, yameondoa upako, mafuta ya kimungu hayapo. Leo watu wanaanza kukimbilia mafuta ya upako ya kununua. Hapana. Jiepushe na vitu kama hivyo. Michezo ya karata. Nacheza na jirani pale, alafu jirani ni shehe. Unacheza naye. Alafu anachukua ile karata, sio inaitwa nini ile ya kiume. Alafu anaona, mchungaji nimekuoa. Ala, unaolewa na shehe. Alafu watoto wanakusikiliza, mke wako anakusikiliza, mume wako anakusikiliza kwamba umeolewa. Mizaa. Ni vitu vidogo dogo sana lakini vinamomonyoa mafuta. Leo watu wanatafuta mafuta ya kimungu. Uwezo wa kimungu uko wapi? Uwezo wa kimungu upo, ila kwako umekosekana kwa sababu umemomonyolewa na vitu vya kidunia, vitu vidogo vidogo sana. Bwana Yesu atusaidie. Namba 9, dumu katika maombi. Wakolosai 4:2. Dumu katika maombi. Dumu katika maombi. Mchungaji omba. Mchungaji kesha. Uwe na muda, jitenge wewe kama wewe. Utafute uso wa Bwana. Omba ndugu yangu, omba. Yesu anawaambia wale thenashara, ombeni kwamba msije mkaingia majaribuni. Leo wachungaji tunalala sana. Tunalala sana. Mpaka hata ndoto tunazoota, ndoto za aibu, hata kuweza kusimulia, kuhadithia kwamba umeota nini. Nini? Usingizi. Biblia inasema walipolala usingizi, adui akaja akapanda nini? Akapanda magugu. Mungu akusaidie uamke, utoke katika usingizi. Kwenye semina hii Mungu akusaidie utoke kwenye eneo la usingizi, na Mungu akuinue kwa upya, na Bwana akutendee hayo, tuseme amen. Namba 10, jinsi ya kulilinda kanisa dhidi ya imani potofu. Kujazwa Roho Mtakatifu ili upate upako mpya kila siku. Wengi hutafuta njia mbadala, lakini njia halisi ya upako wa kimungu uletwao na Roho Mtakatifu. Lakini njia halisi ni upako wa kimungu uletwao na Roho Mtakatifu. Kwani hapa ndipo tunapopata mafunzo au mafunuo ya kimungu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 19:12, Matendo ya Mitume 5:15. Jazwa Roho Mtakatifu. Najua ulishajazwa Roho Mtakatifu mchungaji, lakini tamani kupakwa mafuta mapya kila paitwapo leo. Imeandikwa, maana fadhili za Bwana ni mpya kila paitwapo leo. Usijivunie kusema kwamba nilishajazwa tangu mwaka gani mwaka gani. Kila paitwapo leo tamani kuwa mpya ili uwe na ladha madhabahuni. Kwa wale wanaokuona, kwa wale wanaokusikia, hakikisha umejawa na mafuta ya Roho Mtakatifu kwa kila paitwapo leo. Jiepushe kwenda maeneo mbalimbali ambayo hayampi Mungu utukufu. Madam si lazima kuingia humo, acha usiingie. Jazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Umuhimu wa moto wa Roho Mtakatifu kwa utumishi wa mtumishi. Ibrania 1:7. Moto wa Roho Mtakatifu au moto wa Mungu ndio suluhisho pekee la kuufikia ulimwengu na kuugeuza na kumjua Mungu wa kweli. Narudia, moto wa Roho Mtakatifu au moto wa Mungu ndani yako mtumishi Ndio suluhisho pekee la kufikia ulimwengu na kugeuza na kumjua Mungu wa kweli. Andika Wafalme wa Kwanza 18:2, Wafalme wa Pili 1:9 mpaka 17, lakini tusome Waebrania 1:7. Umuhimu wa moto wa Roho Mtakatifu kwa utumishi wa mtumishi.
Waebrania 1 mstari wa 7. Na kwa habari za malaika asema,
Kwa habari za malaika asema,
afanyaye malaika wake kuwa pepo,
afanyaye malaika zake kuwa pepo
na watumishi wake kuwa miali ya moto.
na watumishi wake kuwa miali ya moto. Mchungaji, kiongozi wa idara, Mungu akusaidie kwenye semina hii uondoke. Mungu amekufanya katika hali upya. Unapoongea, unapotembea, uwe na hali ya miali ya moto wa Roho Mtakatifu. Mtu asikuzoee, pepo asikuzoee, wachawi asikuzoee, chochote kile kisikukaribia katika hali ya uovu. Neema ya Kristo, miali ya Roho Mtakatifu iambatane pamoja nawe utokapo na hata uingiapo, unenapo na utendapo, uwe na miali ya moto wa kimungu. Madhabahu nyingi leo zimepoa, hazina moto. Tutaivishaje chakula? Tutawalishaje chakula tunawahubiria, tunawaongoza? Tutawalisha viporo, mwisho watakuwa na makwashakoo. Kanisa leo unaweza kukuta lina kwashakoo kwa sababu gani? Ndani mtumishi amepoa. Ni imani yangu na ni maombi yangu, Mungu ayabadilishe maisha yako kuanzia leo, uwe na dalili za miali ya moto kwa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ninamwamini Mungu na yasema haya kwa sababu nimeona, nimemthibitisha Roho Mtakatifu hata kwa macho ya nyama, nimeona kazi zake zikitendeka, na kwako pia inawezekana. Haleluya. Mahali nilipo ni mahali pagumu. Sehemu nyingine katika Ufunuo anasema najua mahali ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha nani? Cha Shetani. Lakini sio kwamba upakimbie, ila dalili ya nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu itakuwezesha kunyamazisha nguvu za madhabahu zingine zote zinyamaze kimya. Haleluya. Wala usikimbie mahali pale, wala usidhani kwamba labda wito umeisha au Mungu amekuacha. La, Mungu hajakuacha, maana yeye ndiye aliyekuita na ukadumu tu kutembea katika njia yake. Hakuachi, badala yake ataleta nguvu yake kuingiza ndani yako ili madhabahu zote za ibilisi, nyoka wa zamani na shetani zinyamaze kimya, alafu madhabahu ya Kristo izidi kuinuliwa na kusonga mbele. Bwana Yesu na apewe sifa tena. Kanisa, watumishi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Tamani uwe miali ya moto, uwe miali ya moto. Mungu atusaidie. Kanisa, Bwana Yesu atusaidie. Wale watumiaji, yes, wale watumiaji wa visu, panga, shoka, huwa kuna lile jiwe la kwenda kufanyaje? Kunolea, kunoa, si ndio? Huwa kuna jiwe la kwenda kunoa ili shoka, ili kisu, ili panga liwe na nini? Na makali. Ni hivi, kwenye madhabahu hii leo, kwenye madhabahu hii leo, kwenye semina hii elekezi leo, ikusaidie wewe kukunoa, uondoke mahali hapa una makali kuwili, wala adui asikushike, wala pepo asikushike, wala wachawi wasikusumbue, kwa sababu uko kwenye jiwe la kukunoa ili uondoke na makali ya kimungu, uondoke na miali ya moto wa kimungu, upewe kushinda na zaidi ya kushinda. Sema amina. Jikubali hivyo. Bwana akunoe, Bwana akutengeneze. Umetumika sana, na hasa wakati tulipokuwa kwenye matengenezo kule, watu wengi waliumia. Wakati mwingine tuliumizana hata sisi kwa sisi, kwa sababu tulikuwa vitani. Waswahili wanasema vita haina macho. Unaweza ukakuta ni mimi huyu nilikutoa sikio, nilikutoa jicho, nilikuvunja mguu, lakini sasa vita imeisha, tunakaa kwa pamoja ndani kama familia. Sasa kazi iliyopo kubwa sasa hivi, viongozi wa kanda, viongozi wa majimbo, viongozi wa kurugenzi, kazi kubwa iliyoko sasa hivi Ni uponyaji wa roho zilizojeruhika. Tufanye matengenezo. Tuliumizwa sana, na hata leo kuna watu wengine bado wana maumivu, wanatembea wanachechemea. Huu ni wakati wa kufanya matengenezo ya ndani. Unajua, heri ngeu ya nje, utaenda government watakushona nyuzi 10 na ngapi, mwisho utabakiza kovu. Lakini kidonda cha rohoni huwa kinauma sana na kina matokeo mabaya. Mbaya ya kidonda cha rohoni, hata uliye naye karibu hatajua kwamba umeathirika kiasi gani. Lakini Mungu aonaye sirini ameona vile ulivyoathirika, na kwa semina hii anahitaji augange moyo wako, aigange nafsi yako. Mafuta na divai kwa damu ya Yesu Kristo yaponyeshe majeraha yote, ili ya kwamba unapomwangalia ndugu umwone ni kiungo katika mwili wa Kristo, ili tusonge mbele, tushikamane, tupendane, tuhurumiane, tusameheane, tuachilie, tuwe na wito mkuu kama na yeye aliyetuita. Msalabani alipigwa, kaumizwa sana, kajeruhiwa sana, aliaibishwa kuliko mwanadamu awaye yote, lakini bado juu ya msalaba akasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Nawe uliye na wito wa Kristo, sema nimesamehe yote, sema nimeachilia yote, ili nguvu zake akufanye kuwa miali ya moto, usonge mbele katika hali upya, usonge mbele kama mshale uliosuguliwa na unaotolewa katika podo, tayari kwa ajili ya kuifanya kazi. Umzalie Bwana matunda yapasayo kwa wito aliokuitia, maana siku zimekwisha. Kristo anarudi kulichukua kanisa. Asikukute bado una madonda, asikukute bado una maumivu, asikukute bado unachechemea. Bwana agangaye kugange, agangaye kugange. Petro na Yohana wanafika kwenye mlango wa hekalu, wanamkuta yule kiwete, wanamwambia tuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu akamshika mkono akamwambia inuka. Nami leo pamoja na Baba hatuna fedha wala dhahabu, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tumekuja tukushike mkono wa imani kwamba mpenzi nyanyuka, kwamba mpenzi songa mbele, vita ingali inaendelea. Ni lini Bwana anakuja kulichukua kanisa? Kwa namna gani? Mimi na wewe hatujui, lakini tumepewa kutambua majira na nyakati. Anarudi Yehova kulichukua kanisa lake ili kuwasaidia wengine. Saidika kwanza wewe, pona kwanza wewe. Haleluya, haleluya. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie Solomon. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie Solomon. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie baba. Mungu akusaidie tu. Haijalishi changamoto unazozipitia. Haijalishi maadui wamesaga meno kiasi gani. Hatuna fedha wala dhahabu. Tunasema kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akuinue kwa upya. Bwana akuinue kwa upya. Bwana akuinue kwa upya. Bwana akuinue kwa upya. Daudi alipakwa mafuta mara tatu, na hayo mafuta mara tatu yalimsaidia kuweza kushinda na zaidi ya kushinda. Mungu akusaidie leo. Ora maseketepo. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akuinue. Majeraha yote yapone leo kwa jina la Yesu Kristo. Viongozi wangu, ndugu zangu, Mungu awasaidie tu. Tuko hapa ili kusaidiwa na Kristo. Tuko hapa ili kusaidiwa, kutetewa na Bwana. Hatuna mwingine wa kutusaidia, hatuna mwingine wa kukutetea. Bwana akusaidie. Penzi ndugu yangu, Mungu akusaidie. Kamuya. Mungu akusaidie, njoo. Mungu akusaidie, kimbia tu njoo. We mwenyewe kimbia tu njoo. Rapa sekete. Hatuna fedha wala dhahabu. Rima sakate. Mungu akusaidie. Mungu agange majeraha yote kwa jina la Yesu. Nenda. Mungu akugange majeraha yote. Bwana akuponye. Rima sekete. Ulikuwa vitani, umejeruhika, mishale ya adui ilikugonga, lakini leo masaka popo, Bwana akusaidie, auponye moyo wako, aponye roho yako, aponye nafsi yako. Baba, Baba, hili ni kundi lako, hawa ni vyombo vyako. Kwa jina la Yesu, Bwana akusaidie mtumishi.
Kwa jina la Yesu. Bwana akusaidie. Bwana akugange na Bwana akuponye. Nenda. Bwana akugange mtumishi, Bwana akugange akuponye kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akugange na akuponye majeraha yote. Na leo hii ndiyo tiba ya Kristo. Damu yake Kristo iliyomwagika Kalvari ipenye kwa kila kiungo na kila mshipa. Uzima wa kimungu umbike ndani yako, majeraha yote yakauke, uchungu wote utoke. Nimekutabiria mema, na kutabiria uponyaji, na kutabiria ushindi na baraka kwa jina la Yesu Kristo. Na kutabiria mema, na kutabiria uponyaji na ushindi. Mtumishi, wewe ni chombo cha Bwana. Rapa sakate rina mama mamako. Baba, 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 huyu ni chombo chako, huyu ni chombo chako kiteule. Ripa sakate. Mungu akuinue mtumishi, Mungu akugange mtumishi, Mungu akuinue kwa upya. Majeraha na maumivu ya nafsi yasiwepo tena kwa jina la Yesu Kristo. Anayeganga roho na nafsi akugange, akugange, akufanyie upya kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Bwana akustahilishe, Bwana akubariki, Bwana atende hayo kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kukubariki, Bwana akuinue kwa viwango vipya kwa jina la Yesu Kristo. Aliondoa aibu kwa Sarai rimase, aondoe aibu, aondoe aibu ndani yako. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Hata Hana aliyedhihakiwa na Penina, lakini majira ya Bwana alipofika, Bwana alimstahilisha, Bwana akarudisha heshima. Bwana arudisha heshima ndani yako, ndani ya kanisa, ndani ya kanda, ndani ya jimbo, ndani ya kanisa la mahali pamoja, ndani ya mtu mmoja mmoja, arudisha heshima kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kuubariki, Bwana akuinue, Bwana akustahilishe, akufanye kuwa miali ya moto. Natamka kukubariki, Bwana akustahilishe, Bwana akustahilishe. Waliokuona uko wa chini watashangaa kukuona. Bwana amekuinua, Bwana amekuinua kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hii neema. Yakobo ramasekete, Yakobo akalala, Yakobo akalala lakera masekete. Mara ndugu yake alikusudia kumwangamiza, lakini wakati amelala namna hii, Bwana akamletea njonzi, akaona ngazi imepanda juu hata chini, na malaika wanashuka wanapeleka habari na kuleta ripoti. Tangu leo hapo ulipokuwa umelala, Bwana akupe maono, Bwana akupe maono. Ngazi imepanda, taarifa zako ziko juu, baraka zako Mungu anazishusha leo, anakuletea, anakushushia neema, anakushusha mafuta mapya kwa jina la Yesu. Nafsi yako igangwe, nafsi yako igangwe, vidonda vyote havipo tena, ukisimama ni kiumbe kipya. Paulo anasema kwa Korinto, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana akufanyie upya, Bwana akufanyie upya. Nami kwa jina la Bwana nimetabiri na kukubariki. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Baba, kanda hii iwe miongoni mwa kanda barikiwa, iwe miongoni mwa kanda ambazo umezistahilisha kwa jina la Yesu Kristo. Askofu wa kanda na kamati yake, natamka kwa bariki kwa jina la Yesu. Natamka kwa bariki kwa jina la Yesu Kristo. Viongozi wa majimbo, halmashauri kuu ya kanda, kwa jina la Yesu Kristo, kurugenzi zote, waumini wote, washirika wote wa kanisa la mahali pamoja, natamka neema na baraka. Mungu ainuae awainue kiroho na hata kimwili pia. Mnaofanya biashara mfanikiwe, mliowafanya kazi mbarikiwe, wakulima wafugaji mbarikiwe, kila mmoja mahali pale penye chanzo cha mapato yake. Natamka baraka iwe juu yenu. Hakuna atakayepungukiwa, hakuna atakayeishiwa, maadamu amehiari kutembea na kuilinda imani. Baba, nakushukuru. Sante kwa ajili ya baba yetu Alexander Mgunda, endelea kumbariki, endelea kumbariki.
Tunafurahi tunapomwona hivi, tunajifunza mazuri tunapomwona hivi. Asante hata kwa familia yake, asante kwa watoto wake, asante kwa ajili ya semina hii. Baba nakushukuru, nikali na mengi ya kuweza kunena. Roho Mtakatifu tuombee kwa kuugua kusikuweza kunena na mwanadamu, yaangalie yote yatimize. Nimebariki, nimebariki. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen.
Kwa majina naitwa Shimimana Zakaria. Ya unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.